Notebook. Stori za kina. Hii ni Notebook inasomeka.
Mwaka 1991 akiwa na umri wa miaka 4, Maria Sharapova alishika raketi na kuingia uwanjani kwa mara ya kwanza kuanza safari iliyompa mafanikio makubwa katika mchezo wa tenis. Miaka 28 baadaye, yani mwaka 2020, akiwa na umri wa miaka 32, Sharapova ameweka chini raketi na kustafu kucheza mchezo huo ambao mwenyewe anasema umempa maisha. Kustafu kwake kumewastua wapenzi wengi wa mchezo wa tenis, hasa wale waliokuwa wafuasi wake, maana imekuwa ghafla mno, mithili ya mvua ya kiangazi ambayo hunyesha pasipo kutarajiwa. Ukweli ni kwamba akiwa na umri wa miaka 32 bado alikuwa na nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo huo, ikizingatiwa kwamba mapema mwaka 2020 amerejea uwanjani ingawa hakufanya vizuri. Maumivu ya misuli na mguu na bega ndiyo mambo yaliyomfanya Sharapova kuweka raketi chini wakati ulimwengu wa tenis bado unamhitaji. Mambo yalianza kumwendea kombo Sharapova mwaka 2007 kutokana na maumivu ya misuli na bega. Ingawa alifanikiwa kurejea kuwa namba moja, muda mfupi baadaye alijikuta akitupwa nje ya tano bora. Maumivu ya bega yamemfanya ashindwe kushiriki mashindano mbalimbali ya mchezo huo kwa miaka miwili mfululizo, ambapo mwaka 2008 alijikuta akipata maumivu ya bega kwa mara ya pili. Mwaka 2009 na 2010 Sharapova alifanyiwa upasuaji wa bega, hivyo kushindwa kutetea baadhi ya mataji yake kama vile Australian Open na kushuka hadi nafasi ya 126 kwa ubora duniani. Mwaka 2011 alifanikiwa kurejea katika wachezaji 10 bora, na mwaka uliofuata yani 2012 alirejea kileleni na kuwa namba 1 kwa ubora duniani na kufanikiwa kupata medali ya fedha katika michezo ya Olympic iliyofanyika mwaka 2012 London, Uingereza. Mwaka 2013 alipata tena majeraha na baada ya kujiuguza alirejea uwanjani, lakini mwaka 2016 kwa mara nyingine maumivu ya bega yalimuweka chini. Mwaka huo huo 2016 shirikisho la kimataifa la mchezo wa tenis lilimfungia Sharapova kutoshiriki michuano yoyote kwa miaka miwili baada ya vipimo vilivyochukuliwa na taasisi ya kimataifa ya kupambana na dawa za kuchechemua misuli michezoni WADA kuonesha anatumia dawa hizo. Hata hivyo, adhabu yake ilipunguzwa kutoka miezi 24 hadi 15 baada ya Sharapova kukata rufaa mahakama ya kimataifa ya michezo CAS akidai amekuwa akipewa dawa za meldonium yenye chembechembe za kuchechemua misuli na daktari wa familia kwa muda wa miaka 10 mfululizo bila yeye kujua. Kufungiwa kwa Sharapova kulipokewa kwa hisia tofauti na watu mbalimbali, akiwemo waziri wa michezo wa Urusi wakati huo Vitali Mutko. Mutko alidai adhabu aliyopewa Maria Sharapova imetokana na mgogoro wa kisiasa kati ya Urusi na Marekani. Mwaka 2019 alirejea tena katika game, lakini alijikuta akipata majeraha zaidi na hivyo kufanya vibaya katika mashindano mbalimbali. Hadi anastaafu mchezo huo, Sharapova ametoa tuzo mbalimbali za mchezo wa tennis, ikiwemo kuwa bingwa mara 5 wa Grand Slam katika michuano tofauti ya tennis upande wa wanawake. Mara ya kwanza kushinda tuzo hizo ilikuwa mwaka 2004 katika michuano ya Wimbledon, wakati mwaka 2006 alishinda Grand Slam katika michuano ya US Open. Mwaka 2008 alishinda tuzo nyingine ya Grand Slam katika michuano ya Australia Open, wakati mwaka 2012 na 2014 ameshinda tuzo ya Grand Slam katika michuano ya French Open. Ameshinda jumla ya mataji 36 ya mchezo huo, na mnamo Agosti 22, 2005 akiwa na umri wa miaka 18 alikuwa mchezaji namba 1 kwa mchezo wa tenis duniani na kuwa mchezaji wa kike wa kwanza kutoka Urusi kushika nafasi za juu. Alianza kujifunza tenis katika mojawapo ya vituo vilivyopo Moscow wakati huo akiwa na umri wa miaka 4. Akiwa katika kituo hicho, ilipendekezwa Sharapova aende kupata mafunzo zaidi ya tenis katika akademi ya IMG iliyopo Florida nchini Marekani. Akademi ya IMG imejulikana kwa umaarufu wake wa kupika wachezaji tenis mashuhuri na nguli ulimwenguni. Miongoni mwao ni Andre Agassi na Anna Kournikova. Akiwa na miaka 9, baba yake alihamia Marekani na yeye aliweza kujiunga na akademi hiyo. Alizaliwa Aprili 19, 1987 huko Nyagan nchini Urusi. Baadaye wazazi wake walihamia Marekani. Sharapova amestaafu mchezo wa tenis kwa kutuachia maneno ya hekima yanayosema kwamba nikiwa nafungua ukurasa mpya, Nataka kila mwenye ndoto ya kufanikiwa katika jambo lolote afahamu kwamba shaka na uamuzi ni mambo yasiyoepukika. Utashindwa zaidi ya mara 100, dunia itakuangalia. Jikubali, jiamini na kuahidi utafanikiwa.
Notebook. Stori za kina. Hii ni Notebook inasomeka.